Unajua hakuna wakati mgumu kwa footballer kama kipindi ambacho mtu anakuwa anapitia changamoto za kuichoma timu. Mfano kipindi ambacho anapitia Ronald Araujo, mchezaji wa FC Barcelona, the captain. Kwenye big games ameichoma sana Barcelona mpaka ikafika mahali ambapo mashabiki wa klabu ya Barcelona hawamwamini tena. Masapota wa Barcelona wanaona da, huyu mjomba mbona kama anafanya makusudi sasa. Kama unakumbuka Harry Maguire, beki wa klabu ya Manchester United, alishawahi kupitia hiyo situation pia. Kila mechi alikuwa anachoma, akiingia tu anachoma mpaka ikafika time dunia nzima yani inamuona kama Harry Maguire ni mkosaji, anaikwamisha Manchester United. Alipitia kipindi kigumu sana, lakini baadaye akarudi tena na akaja akafanya vizuri katika kikosi cha klabu ya Manchester United. Na same same situation ambayo alipitia Harry Maguire ndio hiyo hiyo situation ambayo anaipitia Ronald Araujo. Wakati ambao FC Barcelona wanaelekea kucheza mchezo wa UEFA Champions League dhidi ya Frankfurt, bwana Ronald Araujo yeye ameamua kuomba likizo kidogo ili asafiri kwenda Tel Aviv kwa ajili ya mapumziko ya kiimani. Unajua Ronald Araujo ni muumini wa dini ya Kikristo, so kwa imani yake yeye ameona hili jambo kwa akili yake haliwezi, hawezi kabisa kucontrol mental health. Anaweza akaathirika katika afya ya akili. So alichoamua hii issue ameamua dili nayo kiimani zaidi. That's why ameweza kufunga safari kuelekea kule Tel Aviv kwa ajili ya kuheal, kwa ajili ya kurefresh mind, kusahau kabisa maswala changamoto ambazo anapitia, ili atakaporudi tena katika kikosi cha Barcelona arudi akiwa sawa mentally, physical and everything. So FC Barcelona ameweza kumruhusu na wamemtakia kila la heri anapoenda kwenye hiyo safari yake, arejee tena salama, arejee akiwa fiti kalikiti na aendelee kukiwasha pale katika kikosi cha klabu ya Barcelona.